Nahubiri Yesu anaponya na niwanunulie ambulance. Mimi?
Yes.
Are you okay?
Yeah.
Mimi ni ex prisoner.
No problem.
Nahubiri Yesu anaponya na niwanunulie ambulance.
Yes, of course.
Kufia kwako huko ng'ombe wewe. Sinikuje kunikufia hapa.
Chai.
Kule uliokota ugonjwa wako kufia huko. Unakufaji wewe mtoto mdogo, mimi niko 70. Hujafika 70.
Look at this.
Unanikufia hapa nyinyi ng'ombe wewe. Hiyo mawazo ya kukufa msilete hapa. Hiyo mawazo ya kukufa, hiyo mawazo ya chakula, nikupatie chakula. Nikupatie chakula, wewe ulinipatia. Nilibeba mkokoteni. Kwenda beba mkokoteni.
Wewe.
What you need is spiritual connection. Hata usitamani nikupatie chakula, utamani nikupatie roho.
God forbid.
Usiniambie mambo ya shetani. Abia rika yako.
What?
Abia rika yako. Na wale mlisoma nao.
Hold it, hold it.
Mimi sipendi wewe kabisa. Sababu Mungu hawezi kuja bila akili zako kutarajia yeye.
Mtazamaji.
Na kwa sababu umekuwa comfortable na puliza na nguo za mitumba,
We need your shit, we need it.
Hauna uchungu, then what do you want God to do? Angalia watu wa shetani vile wako na magari, vile wako na manyumba. Kwa sababu ikiibiwa hapa wanapelekewa wao.
Allah. Allah.
Mimi siishi kwa sababu ya hiyo. I don't live because of the government. I live because of the grace of God.
How? Si namna hiyo.
Hata wale nani ama nani, nitaitwa 72.
We don't care.
Nitahubiri wa Mungu wangu. Wapende wasipende nitahubiri. Siishi na imani ya binadamu. Alaaniwe yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu.
Jameni tafadhali.
Mimi msinisaidie.
My God.
Nywele ni mtumba.
No, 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 no.
Umekuja hapa kwa sababu umeniona mimi. Umekuja umeniona. Ukaangalia kwa TV.
The brother is to be
Na kama ningekuwa wasimu usingekuja. Basi na wewe ukija. Hiyo ujinga hiyo ya makanisa uache huko.
Why you talk to me like that?
Hapa hatuna mheshimiwa. Hapa watu wote nikisema tupige magoti tunapiga.
Allah.
Tukianza kulia ulie, kama huna kopa.
I don't know why you say that. I never understood.
Wewe sikuja kucheka cheka hapa, sisi tunalia na wewe unacheka cheka.
Continue.
Na vitambi zako hiyo.
Oh my God.
Ikifika masaa ya kulilia Mungu, kila mtu amtafute.
Praise the Lord.
Hallelujah. Usifikiri mimi na mama yako nikutafutie Mungu. Shida yangu na wewe ni hii. Wewe umekuja hapa ukifikiria hii ni kanisa. Hiyo ndio tunakosana na wewe, na nitaomba Mungu akutoe hapa. Mi nataka watenda kazi
Yesu.
What did you say?
ambao tutaweka record. Hatuwezi kuishi tukisoma mambo ya Paulo, mambo ya Petero.
You keep quiet.
Kwani hiyo Mungu leo hayuko?
Chai.
Kila saa tukisimama tu ni Paulo, ni Wakorintho, Wakolosia, Wagalatia, Waefeso.
What?
Mimi si Mwefeso. Yesu ni yeye jana na leo.
Ndugu yangu.
Tumtafute wa sasa. Tukiondoka wale watakuja na shauri yao. Tumekuja nimekuta Injili, wenye kuandika waliandika. Kwani wao walitoka wapi? Mbinguni?
Yes.
Ni watu kama wewe.
Wow.
Nyumba hii ni nyumba ya Mungu.
Ndio.
Ni pale ambapo watu wanakuja kuongea na Mungu, si Pastor Ng'ang'a. Sio bishop. Wengine mnakuja hapa ikiisha wanakuja kuniambia hauna chakula.
Exactly.
Una chakula, what do you mean by that? Kwenda kwa polisi.
What?
Kwenda kwa serikali.
Hey!
Hii si mkutano wa kutafutia watu chakula. Na hata kama iko sitakupea.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hii si mkutano ya kutafutia watu chakula. Ni nyumba ya kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Unamsifu na nini?
Mimi nimetoka jela, mkokoteni na ubina mkokoteni, nimefika hapa leo, unakuja tu, mimi si mshirika, wewe si mshirika wangu.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
Umeingia tu leo.
Jameni.
Hata kama utakuwa mshirika wangu, how can you come? Umekuta nimejenga. Angalia hizo viti ziko hapo. Viti hizo. Utoke tu uje ukalie hizo viti uanze ku believe utakuwa blessed. You are a liar. You are lying yourself.
God have mercy upon us.
Baraka ni ile mtu amefanyia kazi na ameamini.
Think I have to leave this country. It's done. I will look for international passport. I need to go.
Waokovu ni watu wa kutangatanga tu.
What?
Tangatange, waende huko, waende ile, waende ile. Makanisa 10. Wao wameenda makanisa ngapi?
Usinipandishe hasira.
Simama. Tagu ya kwanza umeenda ngapi? Be honest.
I think you have malaria.
Wewe si ni yule mwongo wewe.
Oh my God.
Wewe si ndio nilikuombea ukatajirika na hata hukuja kunisema kushukuru. Wewe unavaa tu hivi tu. Ndani yako wewe ni malaya. Ndani yako wewe ni killer, wewe ni agent wa shetani.
What is the matter with you?
Wewe ni Judas. Kama hauna kitu inakwambia hiyo guo ina umalaya, wewe ni shetani. Na utakufa kama umbwa tu. Ninajua mtanipenda, mimi sitaki kushaguliwa.
Bas, mlikuwa mnasema, oh, Apostle, umeficha wapi Apostle, umeficha wapi Pastor Ng'ang'a? Ndio huyu nimemleta. Umeona ile comeback amekuja nayo? Apostle kawaida akicome back anakuanga tu na mambo yake tofauti. So tumezoea mambo, oh, sijui sadaka. Nakwambia sijui nani alienda kaambia Apostle ati awachangie wanunue ambulance. Mimi nakwambia huyo mtu aliamsha ngori. Si Apostle amelecture watu wewe? Eh? Apostle anasema hakuna venye atahubiri ati Yesu anaponya alafu awachangie mnunue ambulance. Yaani anamaanisha yeye atakuwa anahubiri nini hiyo? Komanda unaenda unaambia komanda akuchangie. Ai bwana, huyo mtu naye alikuwa anataka kutuletea tu ngori bwana. Eh? We imagine mtu ako na guts za kwenda kuambia Pastor Ng'ang'a ati tunakuita kwa harambee ya kununua ambulance. Hey, si mimi nakwambia jamaa amedhoka. Eh? Yaani anasema mimi nahubiri hapa kila siku nikiambia watu Yesu anaponya. Alafu tena mniambie niwapatie ambulance. Sasa nitakuwa nahubiri nini? Huyo mtu karibu achome. Eh? Anyway, huyo ni JMO. Na kawaida comeback zake huwa kama hizo, huwa type hiyo, si ndio? So I think after some 2 weeks bila kumleta, sasa nimeanza kumchambua, zitakam vilivyo. So make sure una stay tuned. Na kama bado huja ding subscription, fanya hivyo hivyo. Then asanteni sana kwa kunifikisha 20 plus subscribers. I mean 20,000 plus subscribers. Hiyo ni very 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 good mileage. Napenda sana support yenyu. So make sure una stay tuned ndio usikose our latest episodes, au sio? So mbogi yangu yote na wa big up. Kila mtu mwenye umesubscribe, una view, hata wale silent viewers na wa big up. So make sure unacheza kaa wewe, kesho rudi kwa sababu nitakuwa nimeweka kitu ingine mpya, au sio? So mimi nawapenda sana, tupatane kesho. Make sure unagotea mwenzako hapo comment section, tag watu, hata pia mimi unaweza ni tag. Ukini tag na kubig up na kutumia shout out mara hiyo hiyo, au sio? So tomorrow is another day. I wish you a nice week in advance. Let's get stuck here. Goodbye.